Usiache saa za thamani za Sabato zipotelee kitandani. Asubuhi ya Sabato familia inapaswa kuamka mapema. Kwa hiyo Sabato sio wakati ambapo sasa unalala na kulala na kulala. Kinyume chake, Sabato tunapaswa kuhakikisha tunaamka mapema na kujiandaa mapema na kufanya kila kitu kwa utaratibu mzuri. Anasema wakichelewa kuamka kuna mkanganyiko na zogo katika kujiandaa kwa ajili ya kifungua kinywa na shule ya Sabato. Kuna haraka, msongamano na kukosa subira, hivyo hisia zisizo takatifu huja nyumbani. Sabato iliyonajisiwa hivyo inakuwa ya kuchosha na ujio wake ni wa kuogopwa badala ya kupendwa. Kwa hiyo tunapochelewa kuamka tunainajisi Sabato takatifu ya Mungu, na anasema Sabato iliyonajisiwa namna hiyo inakuwa tena sio